Mchungaji Obeid Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta anakualika kushiriki katika kampeni ya Hubiri Nasi Gospel Campaign. Kampeni hii ni kuhubiri Injili mtaani na vijijini kama isemavyo Warumi 10:15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya wema. Shiriki nasi baraka hii kwa kuchangia kampeni hii kupitia Tigo Pesa 0673 081038, M-Pesa 0757519794, Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Tumekuwa tukihubiri mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam na Pwani na vijiji mbalimbali na mikoani tunahitaji kufika mikoa mingi na vijiji vingi zaidi. Ungana nasi katika hili na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Leo nina habari njema kwako ambaye unafuatilia shuhuda hizi. Tarehe 26 mwezi wa 8 hadi tarehe 1 mwezi wa 9 2024 kutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili pale Morogoro katika vijiji vya Dumila. Karibu sana ushiriki nasi katika kueneza Injili kwa kuchangia sadaka. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Oscar. Pepo Maya wa chakula cha dunia. Oscar alipokuwa kwenye uchawi alitaka maarifa na nguvu. Alitaka kupanda ngazi. Alikuwa tayari kulipa gharama. Ila inashangaza, wana wa Mungu hawako tayari kulipa gharama katika kufunga na maombi ili kupanda ngazi. Wanataka tu kuombewa na wachungaji wao. Kwa vile alitaka mamlaka, alitia sahihi agano jingine na roho nyingine ya maji ili aweze kupanda cheo. Alikubali kumuuzia mbegu zake. Hivyo alikuwa akipiga punyeto na pepo lilikuwa linatoka baharini kuchukua mbegu zake ili kuzipeleka chini ya bahari. Roho ya maji ilikuwa ikifanya tambiko na mazoezi ya uchawi na uzao wake. Kisha alikuwa anatoka baharini juu ya dunia akitafuta wajawazito, na alikuwa anaingiza mbegu hizi kwenye tumbo la uzazi la wajawazito ili kuathiri jinsia na tabia ya mtoto. Anamaanisha kwamba mwanamke kama alikuwa na mimba ya mtoto wa kiume, roho ya maji ilikuwa inasababisha mtoto wa kiume kuwa wa kike. Ikiwa mwanamke ana mtoto wa kike, roho ya maji ilikuwa ikisababisha mtoto wa kike kuwa mtoto wa kiume. Watoto hawa wangezaliwa na shida ya kijinsia katika utu wao. Baada ya muda alisababisha vijana kupiga punyeto katika robo ya mbegu zao zilizokusanywa na roho ya maji. Alisababisha wanawake kupiga punyeto. Kama matokeo, roho ya maji ilikuwa ikipanda juu na kusababisha watoto kuwa na utu na shida za kijinsia. Watoto wa kiume walipewa kipengele cha wanawake na watoto wa kike walipewa utambulisho wa kiume. Alipokuwa katika kiwango cha mvuto katika ulimwengu wa roho, mtu mmoja aliyeinuliwa sana alimpatia katika dhehebu la Kihindi. Alipojiunga na utaratibu huu wa uchawi wa Kihindi, alitambulishwa kwa mwanamke wa Kihindi. Kwa kweli alikuwa malkia wa pwani ya bahari ya Wamiwata. Alikuwa mungu wa kike ambaye anaamuru bahari na mto. Malkia wa pwani alidhibiti eneo la bara chini ya bahari, bahari na mito. Kwa kweli, bahari inadhibitiwa na malaika wa Mungu. Kuna malaika wa Mungu anayeamuru bahari. Walakini shetani pia amemkabidhi malkia wa Mungu wa maji ambaye ni mkuu wa bahari kama vile malkia wa pwani.
Alipokutana na huyu mwanamke wa Kihindi ambaye alikuwa malkia wa bahari, alimpa mamlaka ya 16 ya dunia kwa kuwa alikuwa mume wake wa 16. Huyu mwanamke wa bahari aliyelaaniwa ni kahaba, maana hulala na amtakaye. Alipooana chini ya bahari, aliwekewa wasimamizi wa ufalme mkubwa chini ya maji, ambapo alikuwa akitawala ustaarabu wa Aquarius na roho za baharini. Nguva nyingi zilikuwa chini ya mamlaka yake kwa kuwa alikuwa mfalme katika mji ule wa maji. Kuna malkia na miungu wa kike inayotawala katika sehemu hiyo ya bahari. Udhibiti wa chakula cha ulimwengu. Kwa kweli, kila serikali na mamlaka za mitaa zinapotaka kujenga soko au maduka makubwa mjini, kutokana na mkusanyiko wetu wa kijasusi, tulifahamu kuhusu azimio lao kabla halijatangazwa hadharani, na tulikuwa tunatumia mapepo kuingia akilini mwao na kuwashawishi kuchagua ardhi ambayo ni makazi ya nguvu ya kishetani. Kuna maeneo katika mji ambayo ni kiti cha nguvu cha shetani. Tuliwataka watumie ardhi ya kishetani ambayo inafungwa na kila soko na maduka makubwa yalipojengwa kwenye ardhi hii inayokaliwa na pepo wachafu. Tulikuwa tunaweka wavu au utando wa buibui kwenye lango la kila soko na maduka makubwa. Ndugu, shetani ameweka pepo walinzi kwenye lango la kila soko la dunia. Omba kabla ya kununua. Leo watoto wa Mungu hawaombi wanapokaribia kuondoka nyumbani kwao ili kwenda sokoni na madukani. Watumishi wengi wa Mungu hushindwa kuomba kabla ya kwenda sokoni. Walishindwa kumwomba Roho Mtakatifu awaongoze kununua kile kilicho kizuri. Wanafikiri wanaweza kununua chochote wanachotaka katika kituo cha manunuzi na maduka makubwa. Wanakosa utambuzi na maono, kwa hiyo walikuwa wakiathirika. Watoto wa Mungu lazima wajifunze kuomba kabla ya kwenda kufanya shopping ili waepushwe na vitu vilivyoingiliwa na kurogwa. Watumishi wengi wa Mungu huleta nyumbani mwao vitu vyenye roho waovu. Wanaleta mapepo majumbani mwao kutokana na vitu na vifaa wanavyonunua sokoni. Tulikuwa tunaweka wavu sokoni ili kupata watu. Unapokwenda sokoni bila Roho Mtakatifu, utaishia kununua vitu vyenye roho wachafu na kuwarudisha nyumbani kwako. Matokeo yake watoto wako watarogwa. Vitu hivi vilivyounganishwa na mapepo vilitupa uhalali wa kutua katika nyumba yako ili kusababisha uharibifu. Lazima uelewe kuna ushindani kati ya wauzaji kwenye soko. Hivyo watu wengi na makampuni yanayouza bidhaa masokoni na madukani wametia saini mkataba na maagano na mapepo ili kuuza haraka na kuuza zaidi. Ili bidhaa kuwa ya kimataifa, kampuni hufanya matambiko kwa mashetani kwa makala wao. Bidhaa hizi zina pepo maalum ndani yao. Wauzaji huenda kwa wachawi ili kuuza bidhaa zao haraka, na hao watu wa uchawi hufanya kazi na mapepo waliopagawa kuvamia na hata kusaidia haja kubwa kwenye hizi bidhaa. Mashetani hukojoa na kutapikia bidhaa hizi wakati watu wanasaini mikataba hii ili kuuza zaidi. Nilipoanza kufanya kazi kwa Mungu wa Bahari Maya, haraka tuliendelea kuweka miundombinu, ufungaji na udhibiti wa vifaa karibu na masoko. Katika kila soko la dunia, shetani ametuma mchinjaji kuuza nyama ya binadamu. Unaponunua nyama hii ya binadamu, unashangaa kwa nini nyama haina ladha ukilinganisha na nyama halisi. Unapokula mwili huu wa mwanadamu, unakuwa chini ya giliba na kufundwa. Nataka nikufunulie wewe watu wa jumuiya hii, umekaa katika kanisa hili, kuna chatu ambaye anajigeuza kuwa mrembo ili aje kuuza vitu kwenye soko lako. Yeye ni mrembo sana. Alipopita watu mtazama katika soko lako la karibu. Bibi huyu chatu ambaye ni mchawi wa cheo cha juu ana meza nyingi sokoni kwako. Yeye ni mrefu na mkubwa na anavutia watu sokoni. Tulikuwa tunauza damu ya binadamu kwa mwonekano wa mafuta mekundu, na unapotumia mafuta yao shetani anapata uhalali juu ya maisha yako. Waombezi walipoombea soko kuna matokeo chanya.
Malaika walikuwa wakishuka ili kuitakasa na kuondoa uchawi. Wakati Mkristo anapopumzika kuomba, alikuwa anarudisha giliba. Walipoomba tena, malaika walikuwa wakija tena kuondoa miko na uchawi katika duara. Matumizi ya placenta ya mwanamke katika uchawi. Ufalme wa bahari wa Mungu wa kike Maya unahitajika kwa placenta ya mwanamke. Kwa kuwa akina mama wengi hawapati kondo hilo baada ya kujifungua, hospitali nyingi zimeingia mikataba na mawakala wa shetani wanaonunua kondo la mwanamke kwa malengo mbalimbali katika ulimwengu wa kishetani. Wanapata placenta ya mwanamke katika hospitali mbalimbali na shukurani kwa mchanganyiko wa formalin. Walikuwa wakitengeneza nyama ya mchemraba na nyama ya wanyama. Wajasiriamali wa kishetani walitengeneza nyama ya mchemraba, hawaitumii katika chakula chao. Wanatumia michanganyiko mingine ya asili kwa sababu hutumia formalin kuloweka kondo la mwanamke ndani ya nyama ya mchemraba. Kusudi la formalin ndani ya nyama ya mchemraba ni kudhoofisha mwili na mifupa ya watoto wa Mungu ili wawe dhaifu na wazito katika maombi. Wakristo wengi wanataka kuomba na kufunga na kukaa katika uwepo wa Mungu. Wanataka kuwa karibu na Mungu, lakini hawawezi kwa sababu wanakosa nguvu za kiroho. Uzito na udhaifu wanaohisi uliotokana na vyakula na vitu mbalimbali walivyotumia duniani, vilivyoingiwa na mapepo kwa vyakula, na vitu hivi vimerogwa na maadui. Hivyo viongozi wengi wa biashara za kishetani hununua kondo la mwanamke katika hospitali mbalimbali. Unapoomba kondo la mke wako baada ya kujifungua, hawatakupa kwa kuwa wamesaini mikataba na makampuni. Adui huiba hatima ya watoto na shukurani ya baraka kwa placenta. Uchafu wa vyakula vyenye damu na mkojo na majimaji ya marehemu. Kwa upande wa chakula, naomba nikuambie, tumia sukari nyekundu, sio zile nyeupe zinazotengenezwa. Shukurani kwa formalin na zinazotoa kisukari. Nataka kukuambia uepuke hizi nyanya zinazotengenezwa viwandani. Nyanya hizi zimetengenezwa na damu ya mwanamke ya hedhi. Picha ya mwanamke huyu kwenye sanduku la nyanya ya Ani ni pepo wa baharini. Dada wa pepo huyu anaitwa Guinness, jina la bia maarufu inayotengenezwa nchini Uingereza. Bwana alisema tusile damu ya wanyama kwa sababu ni nafsi zao. Watoto wa Mungu lazima waepuke damu za wanyama, maana kuna hukumu unapokula nyama yenye damu. Mawakala wote wa shetani wanaouza sokoni si chakula. Inasikitika unapojifunza ukweli wa kile kinachouzwa sokoni. Ukiona mgahawa unavutia umati, usiende kula huko, kwani kuna giliba ya wanawake wakipika kwenye maeneo ya umma. Kuna uwezekano mkubwa wa shetani kudondosha kitu ndani. Katika wakati wa mwisho, shetani anaongeza sukari kwenye damu za watoto ili waugue na kufa. Kuna watoto wenye kisukari kwa sababu ya sukari, kwani vitu hivi huharibu watoto na kuwaletea uvimbe. Maji mengi yanayouzwa mitaani ni maji ya wafu. Yapo maji tunaonunua kwenye maduka ambayo yamechanganywa na damu ya binadamu, lakini Wakristo wengi wanashindwa kuomba kabla ya kutumia wanachotumia kwenye manunuzi. Unapokunywa maji yaliyochanganyika na damu ya binadamu, elewa kwamba roho ya mtu asiye na hatia inadai haki dhidi ya mnyongaji, na kwa kuwa umetumia damu yao unakuwa mnyongaji wake na unakuwa wazi. Omba kabla ya kula. Usicheze na maisha yako ya maombi. Elewa kwamba mapepo, majini wana maisha ya maombi na wamemaanisha. Nilikuwa nikitumia masaa 4 katika umakini na kutafakari ili kuwadhoofisha watoto wa Mungu. Ningetumia masaa 4 katika kutafakari ili kuwadhoofisha watoto wa Mungu. Tulikuwa tukimwomba shetani, lakini tulikuwa serious. Kuna sahani inayoitwa 555. Unapotumia hiyo unaendeshwa na 555. Inawakilisha pepo anayeanza kazi yake usiku wa manane. Kuna pepo kwenye sahani hiyo. Leo hakuna utambuzi na watu wanaanguka katika giliba.
Matokeo yake kutakuwa na uzito na udhaifu, na maisha yake ya maombi yanakufa. Ndugu, kila mwanamke mwombaji alipokuwa akikaribia lango la soko, pepo mlinzi wa soko hilo alikuwa akitutahadharisha juu ya hatari iliyokuwa inakuja. Siku moja mwanamke mwombaji alikuja sokoni kufanya ununuzi. Kulikuwa na moto unaowaka ukimzunguka, na alipokuwa anasogea, niliona upango wa moto ukisogea mbele yake. Hii ina maana kwamba malaika mlinzi wa Bwana alikuwa tayari na macho kwa ajili ya mapambano. Tulikuwa macho wakati mwanamke huyu anaingia sokoni. Kwa moto wake ulikuwa ukiteketeza nyavu. Mwanamke huyu aliposimama mbele ya meza kuuliza bei ya pilipili, niliona miali ya moto ikitoka kinywani mwake na mapepo yaliyokuwa kwenye chakula hicho yalitawanyika yakikimbia. Yalikimbia moto uliokuwa ukitoka kinywani mwake. Mwanamke huyu alikuwa akisababisha uharibifu na mapepo yalikuwa yakikimbia na kuacha bidhaa na chakula walipokuwa wakiishi. Siku hiyo wanawake wengi waliofika sokoni walinunua chakula kizuri, kwa sababu mapepo yaliyokuwa yakiingia kwenye chakula hicho walitawanywa kwa moto mkali wa mwanamke huyu wa maombi. Bakteria nyingi ni matokeo ya mapepo. Mwanamke anapokuwa na maisha ya maombi ni hatari sana katika ulimwengu wa shetani. Mwanamke wa maombi anaonekana kama moto mkali anapotembea barabarani, kwa sababu kila kitu kilisimama katika ulimwengu wa roho. Lazima uelewe kuwa masoko yanathibitiwa na mapepo ya vyakula vya ulimwengu. Wanawake wa Mungu waliofika sokoni nao husafisha mahali hapo kutokana na uwepo wa Mungu ndani yao, na moto unaowafunika huwatawanya pepo na watu kunufaika kila mara wanawake wa maombi wanapoingia sokoni. Lakini walipoondoka sokoni, kila mara tulirudi kuroga mahali hapo tena. Siku moja rafiki yangu alinipeleka kwenye kampuni ambayo walikuwa wakitengeneza sigara. Tulikwenda huko kwa roho na tukavuka ukuta na tukaingia kwenye kampuni. Walikuwa wakitengeneza sigara. Baadaye tulikwenda makaburini na kuchukua mifupa ya binadamu na tukabadilisha unyoya huo na mifupa ya binadamu. Siku nyingine tulienda kwenye kampuni ambao walikuwa wakitengeneza bia. Niliona walifanya uchawi na mapepo yakaja kukojoa kwenye maji hayo, na mapepo yalipotoka, watu hawa wanakojoa maji ambayo yangetumika kutengenezea bia. Watu hawajui wanakula na kunywa nini. Nilikuwa na mawakala wengi walikuwa wakiuza chakula sokoni, bado chakula walichokuwa wakiuza hakikuwa chakula. Nataka nikukumbushe kuombea kile unachokula. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi ili waweze kuokolewa toka katika uharibifu unaotokana na vyakula vya sokoni. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 073 081 038. Amen.